Si ndio hao?
Ni nini?
Hey, mama. Hey. Wa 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 wa. Mato ako na vest na hawa ako na towels.
Na si tuko kwa nyumba.
Kwa nini mnaingia kwa nyumba za wenyewe hivyo bila hata kusema kama mnakuja?
Kwa hivyo hamwezi acha huu usharati tena.
Hii nyumba ati anasema nyumba ni ya nani?
Anasema yeye ndo alikununulia na ulikubali.
Okay, hata kama ni yeye, hata kama ni yeye alinunua hii nyumba iko under jina ya nani?
Na kwa hivyo nikinunulia mtu kitu anaitaka. Eh.
What evidence shows ni yeye amenunua hii nyumba ama nyumba ni yake na ananifukuza kama nani?
Unalala kwa bedroom ya mtoto wako ama?
Niko hapa
Huwa unalala kwa bedroom?
kabisa. Kwani nikose kulala?
Mtaacha hizi tabia za laana.
Hatuwezi acha.
Vile mmekuja.
Hivyo tu ndo mnaenda.
Na huyu mbilikimo wenu. Vile tu mmekuja, mchukue
Mbilikimo lakini yako na mali. Ujaribu
Hivyo tu mmekuja
kenye mmekuja
kutusi mtu atibilikimo.
na yeye muende na yeye.
nayo mtoke.
Nini ati ushi baba Amanda?
Mzaa na mbegu bwana.
Lakini mtoto wako. Mimi sio baba yake lakini mtoto wako.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Oh.
Mm.
Kwa hivyo kulala na yeye mkishare mume mmoja inamaanisha?
Nimekwambia mtoto si wako.
Na anything mimi na yeye ni
Amanda, Amanda, kwa
We,
anything mimi na yeye hakuna
nini unanifanyia hivyo?
Bro, enda kanisani uombe.
kitu tunakufanyia.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wacha toka hapa. Wacha kupigia, enda kanisani uombe.
Wewe bro toka hapa, wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah, bro, Hata ukiniangalia hivi mimi na huyu tunakaa kuwa tunafanya nini?
Bana.
Ukiniangalia nakaa kujua hata huyu mtu.
Bro, huyu ndo my wife yangu.
Ai. Sawa.
Amanda, kumbuka. Unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
What's up my people, hope mko fiti mazee, ni siku ingine mazee, Mungu ametupea na tunashukuru sana kwa siku ya leo. So Jack alikuwa ameniita hapa, amenipigia simu akaniambia kuna kitu anataka kutuambia one two, na kuna mali ametuleta. So nataka Jack awasalimie mazee, it's been long mazee, siku kadhaa Jack sijakuona. Uko aje baba?
Niko fiti baba.
Naona umeleta pia baba Amanda rada, sijui iko aje, kuko aje umemleta hapa?
Au si mzee wangu tu. Anakuja kama home tu. Eh.
Sasa ni aje baba Amanda?
Niko mzima kabisa. Nimekuja hapa kwa Jack kama my son in law. Nimekuja kumtembelea.
Ona alikuwa amekwambia reason amekuita hapa juu nikaa hakuwa hapa, naona ako na bag tayari Jack. Kwani haukulala hapa?
Ah, leo sikulala hapa, nimelala ingine nyumba yangu ya huko.
Oh, ile ingine ulikuwa umeniambia.
Mm.
Sasa Jack umenipigia simu ukaniita hapa. Sijui reason umeniita, uliniambia tu utaniambia. Sasa ni wewe uniambie reason umetuita hapa ndio tujue rada iko wapi. Juu nasikia mzee anasema nikaa hapa ni kwako.
Sawa. Oscario, hapa ni kwangu. Unajua kipindi kiliyopita hizo makelele hii huko vurugu sijui nini na nini. Hapa nimekuita hapa juu leo nataka kuchukua nyumba yangu na vitu zangu zote nilitumia kwa hii nyumba hapa.
Kwa hivyo Jack, hii ndio ile nyumba ulikuwa unaniambia umetengenezea Amanda na hii naka ulinunua, so I think mimi ndio sikuwa nimekuelewa. Ulinunulia Amanda hii nyumba?
Hiyo ndio nilimnunulia.
Eh?
Eh.
So unataka kuenda uchukue officially?
Yes.
Ni yako bro, we acha tuende. Sijui ako hapa ndani ama wewe ujue mtu ako hapo.
Ah, huwa anashindanga hapo, hawezi toka hapo kwa nyumba. Eh.
Sa mzee, ushaifika huko ama leo ndo siku yako ya kwanza?
Kuna wakati nimefika huku kwa sababu hapa ni kwa msichana wangu, kwa Jack.
Eh. Eh.
Yeah.
So ushaikam, so ni place uko familiar nayo.
Ndio.
Sa Jack, watu ingie. So umesema like unamfukuza ama utamwambia nini?
Huo ni kutoka juu amenipea stress.
Eh.
Acha tuingie direct. Songa songa kidogo, songa. Sawa, karibu karibu.
Tuingieni, tuingieni, tuingie, tuingie.
Tuingie, tuingie. Sawa.
Kama mnaweza ingia mazee, tutaingia tu, mimi nitafunga. Acha niingieni tu, mimi nitafunga.
Funga tu, funga tu, haina shida.
Nitafunga. Acha nifunge. Tuingie. Hey Jack, Jack, Jack. Hey, hey. Hebu mulikeni Jack. Sasa hapa hii ni, hebu nikuulize Jack.
Ya mzee karibu. Oscario. Eh.
Hii ni milioni ngapi ama hutaki kusema?
Hapa juu niliumia sana. Walai sitaki kusema saa hii juu roho yangu na kichwa haiko sawa. Yeah.
Unajua kuna watu huku nje unajua pia mzee mimi husema kuna watu wako na madharau sana. Unadharau mtu kaa huyu. Unajua mtu anaweza ona Jack hapo nje akose kujua kumbe Jack ni mtu anajiweza.
Jack ni mtu anajiweza. Jack ni mtu ametusaidia sana.
Eh.
Hata wakati nilikuwa na familia yangu, Jack ametusaidia sana kwa hiyo boma. Na yeye ndiye tena alisaidia bibi yake, mke wake. Akaenda ng'ambo na kila kitu ya.
Amanda, eh.
Kashughulika wakati nilienda mafichoni ni Jack ndiye alisaidia sana. Yeah.
So my people maze, usione mtu hapo nje unaona sijui mara height nini maze. Huwezi jua watu ni matajiri hapa nje, ni watu wengine tu hawana mashof mingi.
So ulisema Amanda ndo ako ndani.
Ah, so naona na viatu zako ziko hapa.
Lakini Jack, tulia Jack. Cameraman, hebu kuja, hebu mulika. Wewe ulisema ni Amanda ako hapa peke yake na viatu ni mbili. Hizi ni za wanawake. Hii I think ile last time ya madhe hii. Sasa sijui ingine ni ya nani. Lakini sawa, we gonga ni kwako, mimi siwezi kugongea kwako baba.
Sawa, acha tuingie, sijui kama tutajua tukiingia ndani. Hapo tu unajua tutaelewa.
Unagonga tu tuingie. Amefungua haraka, kwani alitusikia? The fuck, what the hell?
Mimi naendelea tena wewe
Atenda wewe uko huku ama inaendelea aje?
mzee. We tena
Baba, wafanya nini huku Jack? Kwa Jack.
tunafanya nini?
Oscario, Oscario. Ni nini hapa naona hapa?
Hebu tulia, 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 tulia. Jack, Jack, tulia, hii ni estate. Tulia baba.
Mzee, ni nini hapa?
Tulia Jack, tulia.
Unanipigia kelele bana, hapa hatutaki watu makelele boss.
Jack, tulia. Jack, tulia, tulia Jack.
Takulamba kofi.
Nikuulize baba. Si hapa ni kwa Amanda, wafanya nini huku baba?
Amanda alikwambia kuna bwana ama na bwana. Nasema kwa Amanda. Kwa Amanda, kwa Amanda. We
Oscario, Oscario, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. We.
nikuulize. Sasa nimekuwa kwa nyumba ingine mkanifuata na hii. Nimekuwa hapo mkanifuata.
Ati?
Huyu jamaa shida yake ni gani?
Unaona Mato, actually acha unaona Jack alikuwa amenicall akaniambia we ni kubaya. Jack amenicall ananiambia ati anataka, so since vitu Amanda amemuonyesha, Amanda na mama yake, anataka kukuja achukue hii nyumba.
Achukue nyumba, kwani nyumba ni mtungi utaweka kwa mgongo uende nayo?
Like unajua ni yeye ndo alikuwa amebaia Amanda.
Eh bana, fanya kila mahali kuna procedure. Kama anataka anasema pia mimi anasema hii nyumba ni yake. Na mimi nilituma pesa pia wakajenga nyumba, akuja na document naonyesha kwamba alifanya nini. Na alikuwa wewe, nikuulize hata sometimes bwana mna grow.
Na wewe mzee unapenda kuharibu nyumba za watu.
Mzee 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 mzee, unajua nakuheshimu hata wetu.
Unapenda kuharibu nyumba za watu ama?
Wewe nimeharibu yako.
Si ulikuwa kwangu?
Oscario. Oscario.
Sikia, sikia.
Kitu Oscario, kitu kwanza hapa nataka niulize.
Si ulikuwa kwangu?
We kimzee, kwa nini wewe unazuia hapa siingie kwangu? Ni kwa nini wewe?
Unajua tunashindwa nifanyie nini kijana? Juu unajua nikiwa na
We mimi si kijana. Mimi si kijana.
Ni baba mtoto, baba watoto.
Baba mtoto, baba watoto wake si wa
Oscario.
Na amefuata mali yake.
mimi si baba. Umefuata mali yake.
Yes.
Where the document?
Na nikuulize Mato, hapa ni kwa Amanda.
Yes. Kwangu si kwa Amanda.
Ati?
Kwa Amanda nani?
Like okay.
Nikuulize, unajua kungekuwa kwa Amanda si ako na bwana. Huyo bwana atakana kuwa anatoka kwa hiyo nyumba. So unatoka from nowhere. Kwa nini kama ako na authority anatoka nje?
Okay, na Jack, kama hapa ni kwako, Jack, Jack, kama hapa ni kwako, Jack, mbona wewe anasema ni kwake?
Mbona hajaingia? Saa ingie mlango ndio hii. My friend.
Na we Mato.
Ah, wewe.
Ah, Mato, Mato tafadhali.
Eh, bana.
Na uko na tabia,
Mato, Mato.
Mzee, mzee.
bado uko na ile tabia tu.
Mzee, wacha nakuheshimu sana. Na mimi sitaki kuleta vitu 1 2 3.
Ona Kimato,
Kama
Bado uko na ile tabia tu.
Kimato, Kimato, nakwambia acha kunizuia mimi. Si ndio?
unajua nikisema hakuna mahali mtaenda, hakuna mahali utaenda boss.
Jack anajua hapa ni kwako.
Yeah, I'm trying to be very humble and I don't want to.
Najua hapa ni kwako.
Na sasa Mato,
Yes.
Hii ni nini my people?
kiasi Jack, Mato venye unasema hapa ni kwako.
Yes.
Wewe ndio ulibuy hii nyumba ama?
Si kubuy nyumba. Mimi sasa nilikuja nikafanya kila kitu, pesa nilituma ikafanya.
Oh.
Kama yeye alikuwa amesema ati walipea, alituma pesa wakafanya. Alisimamia wakajenga.
Anasema yeye ndo alinunua hii nyumba personal.
Eh.
Hapo uko na nani sahi Mato?
Ako na document. Mimi niko solo bana, niko kwangu na relax. Unajua sasa nikiwa live na niko off saa hii mambo zangu na tuliza tulia.
Kamera unasikia anasema ako solo, hebu kuja.
Niko kwangu polepole.
Hebu kuja kaa kuna watu wajaona. Hizi ni zako Mato.
Bana bana, nyumba inakaanga na watu wengi. Unajua si one bedroom na si single.
Ni three bedroom, ni three bedroom aliniambia.
Huyu sio mtu wa kukaa na vitu
So I have my own people wenye naweza sema.
Oscario.
Bosi, wewe sio mtu wa kukaa na
Oscario.
Boss, wacha
Oscario.
moja kwa nyumba.
kunishikashika, mimi sitaki kushikwa.
Mimi najua, mimi najua.
Oscario. Ah, nimunisikie mazee, nimunisikie. Mzee tulia kwanza kidogo. Unajua na kuheshimu, si ndio? Oscario, mimi tafadhali naomba niingie.
Ndio.
Sitaki mtu anizuie juu hiyo ni nyumba yangu.
Unaomba nani? Unaomba nani?
We sikuombi.
Ah, basi ingia.
Sawa.
Acha tuingie.
Ingia wapi? Unajua anasema anataka kuingia na nguvu.
Usimwarasi baba.
What do you want to see first? Unataka kuona nini?
Amekuja tu kurecover keja yake baba.
Arecover na? Ah, okay. Hebu leta beba tukuwekee nyumba yako kama unataka nyumba ni yako.
Sasa
Na Mato, Mato, unaona?
Kama ni nini? Unajua kurecover in which way? Unajua sometimes we have a procedure. And I told him, wewe kama unajua ulifanya chochote hapa na uko na document validated that you have this is your house. Then follow the procedure. Aende whatever you want to do. Lakini kama anatakuja hapa anaweza ni vitimba na act hapa aniambie.
Documents ziko.
Amekujia nyumba. Amekuja nyumba ni kama amekuja na bag. Tukuje tumweke nikuweke
Oscario,
Mimi najua kuna
nikuweke.
Oscario.
documents.
Acha huyu mtu aanze kuniambia ati nilete sijui nini document nini na nini.
Unajua hata ninasikia baridi mambo ya kusimama simama. Mkitaka muingie, mkitaka muache boss.
Sawa.
Director, director. Kuja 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 tuingie.
Tuingie Jack.
Ingieni, ingieni, ingieni. Ingieni, ingia, ingia. Sasa yes, unaona hapa ako so manzi, nice house man. Nice house Jack. Nice house.
Wewe ukiingia kwa wenyewe unatulia, ukiingia kwa wenyewe unatulia. Bwana
Hapa ni kwa Jack bwana.
wewe mzee.
Hapa ni kwa Jack.
Ah, wacha fujo, wacha fujo.
Hapa ni kwa Jack.
Tulia, tulia.
Basi bwana wageni wakikuja kwa nyumba mnakaa chini.
Hapa ni kwa Jack. Hapa ni kwa msichana wangu.
Msianze kuleta ulimpigia simu.
Sasa tukae chini. Kuja Jack, kaa chini.
Sio lazima nipige simu.
Bwana hizi vitu zako kaa nazo tu.
Jack, kaa chini.
Wewe mzee, tulia. Tulia wewe. Oscario.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini,
Ah.
Oscario.
kaa chini.
Acha nikuulize. Hapa nakaa kama sikai, juu ni kwangu. Si ndio? Hapa nakaa kama sikai, hapa ni kwangu.
Eh, eh.
Si ndio? We Kimato, mimi nakwambia upunguze hiyo pressure na hasira, ukae down. Ah, usingekaa kwa hizi kiti. Kaa hapo down.
Jack anasema
Down!
ukae kwa floor.
Hiyo ni underage ni mbaya sana na I don't.
Leo umepatikana bwana. Leo umepatikana.
Leo nimepata na nani?
Mzee.
Bwana nitawafanya hawa watu
Na sisi leo
Baba,
kabichi.
umepatikana.
baba.
Nitafanya hawa watu kabichi.
Leo umepatikana.
Karibu, karibu.
Daddy come kuja hapo, kuja hapo.
Karibu.
Leo umepatikana.
Karibu. Mzee.
Nitafanya wewe boss.
Niachie hii mambo. Kaa kwa kiti.
Zae, tulia tu basi, we tulia.
Niachie hiyo mambo.
Mato, uko na nani hapa?
Bwana niko kwangu and I don't want many question. Nilikwambia niko solo. So hii mambo mnaanza kunileta hapa. Huyu jamaa sasa sijui ni kama amekula yeye anaanza kukaa ni kama anaruka ruka. Bwana mnanitafutia kesi by the way with this boy. Amesema amekujia nyumba sijui alifanya nini alinunua.
Alisema amekuja kurecover nyumba yake.
Kulifa wapi amekuja na nini tumwekee? Karatasi iko wapi? Ama payback?
Si alisema documents ulisema uko nazo kwa ile nyumba ziko kwa hiyo nyumba ingine.
Huyo mtu sitake niulize document. Si ndio?
Na if you have a document you don't have
We shut up.
Document zitatolewa kotini, sio hapa.
basi mwende mningoje kotini basi.
Hapana, hapa tumekuja kesi tutamalizia huko.
Mnakuja kufanya.
Tunaanzia hapa.
Mnatafutia kesi ingine hapo.
Utoke kwa hii nyumba.
Mzee unajua ni kulamba kwa moja huko churushi na unataka
Haina shida.
Wewe kuwa na heshima wewe.
uniletee kesi.
Haina shida.
Zae,
Sina tuletee kesi.
Baba, tafadhali nakuomba kaa hapo.
Zae, kuja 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 hapo.
Sasa unajua mzee,
Kaa hapo.
Tulia tu.
mimi askari mimi nakuanga very cool sana. Lakini wenyewe mnaprovoke tu nianze kuongea vitu haziko. But this kind of scenario mimi sipendi.
Sasa Jack,
Kijana ametafuta sana. Sasa shida yake ni gani?
sisi amekuja, alikuwa anataka kwake, alikuwa anataka tumalize hii kesi.
Amekuja kwa nani kwanza? First of all. Kwake.
Kwake. Hapa ni kwake.
Anaonyesha ufunguo.
Hapa ni kwake.
Wapi ufunguo wa nyumba?
Umeelewa? Hapa ni kwake.
Wapi ufunguo? Ufunguo wa nyumba iko wapi? Si unajua ukikuja kwa
Kwani mwanaume unatembea na funguo ama funguo inakaa na bibi?
bibi yake amempigia simu bibi mwenyewe.
Haina shida, bora mwanaume amefika.
Amempigia simu.
Kwani geti tumepita namna gani?
Hii gate sifungange.
Tumepita aje ndipo tukaingia hapa?
Si niko area nimefanya usafi kidogo kidogo na maana kucha kutoka gate.
Uko sure uko solo hapa? Uko sure uko solo?
Bana, don't interrogate me more.
Ah, hapo uko solo.
Boss, unaenda wapi?
Azizi tunaangalia.
Unataka oh, so hii imekuwa lodging, unataka kwenda tu mahali unaenda, si ndio?
Haina shida.
Mzee.
Hapana, mbona hutaki tuingie?
Mzee, kaa hapo, kaa hapo.
Mzae tulia.
Kaa hapo utulie, kaa hapo
Bana,
Mzae juu unajua tumeona slippers mbili za
utulie.
you are breaching my privacy.
wanawake huko huko nje. Eh.
Mnajaribu kwenda ku breach my privacy. Boss, unajua wewe.
Hii ni nini mbaya?
Mato, uko na nani hapa?
Bana, unatakaje?
Si unasema uko solo?
Unatakaje? Yes, niko alone. Wewe vile unaona niko na nani? Nimesimama na nani?
Jack.
Amanda. Tokelezea huko.
Umemweka
Kwani unashikwa Amanda kwa huku ndani?
Nini inaendelea hapa?
Hapa si ni kwangu.
Si ndio hao?
Ni nini?
He, mama. He.
Why?
Wa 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 wa.
Kwani bado mko na hizi tabia zenu ama?
Tena makamera ni za nini?
Nini?
Umetuletea kamera tufanye nini na kamera?
He, unaona, unaona? Mato ako na vest na hawa ako na towels.
Na si tuko kwa nyumba.
Kwa nini mnaingia kwa nyumba za wenyewe hivyo bila hata kusema kama mnakuja?
Kwa hivyo hamwezi acha huu usharati tena.
Usherati gani?
Usherati gani?
Mzee.
Hey.
Eh? Hauwezi acha usherati?
Ni usherati gani hiyo tuko nayo?
Wewe mzee.
Ni usherati gani hiyo tuko nayo?
Umekuja kwa nani kwanza? Wewe uko kwa nani?
Eh.
Si nimekuja kwa Amanda, kwa msichana wangu.
Ni nini
Atukamata.
Eh?
mnakuja bila hata kusema kama mnakuja?
Ni kwa Jack.
Na kwa nini hamjatuambia mnakuja?
Tuko na right ya kuja.
Nani amewaleta kwanza?
Tuko na right ya kuja hapa.
Nani
Right gani ya
Umeelewa?
amewaleta? Nani
kukuja hapa hivi ni kwa
Bado
amewaleta?
nani?
mnafuatana tu.
We.
Eh?
Ni nani amewaleta hapa?
Hii bado mnafuatana tu.
Mama, mama, mama.
Na wewe nakuuliza hata kama unakaa story hii sio yako bwana.
Tafadhali, baba acha fujo, baba acha fujo, acha fujo.
Hii nyumba sio yako bwana. Hii nyumba sio yako bwana.
Baba ataanza makofi zake.
Hapa ni kwa Jack. Umesikia?
Unajua kwa addicted kupiga watu makofi tafadhali.
Hmm? Saa hizi vile tumeingia hapa kwa Jack niko na right ya kumuuliza.
Kwanza ni nini inaendelea hapa? Nani amewaleta hapa kwanza?
Mama, mama.
Mnatupigia makelele, nani amewaleta hapa?
Sorry, mzee. Oe mama, mama, sorry kidogo.
Eh. Eh.
Mzee, naomba tafadhali.
Wewe unaenda tu kubeba watu unawaleta tu kwa
Mzae kaa chini.
Mama, sutulie, sutulie we mama.
nyumba zetu. Eh? Unaenda kutubebea watu tu tunaleta
Sutulie.
Hii
kwa nyumba.
Sutulie we mama, ni nini?
tabia yenu mtakuja kuacha.
Eh.
Eh? Mko na tabia
Hebu
Tafadhali baba,
mbaya sana.
watu kama wewe
tafadhali baba.
Hmm?
kwanza, wewe mzee, buka huko chini wewe.
Mzee.
Nyinyi mtaacha hizi tabia.
Mzee, tafadhali.
Hata hii nyumba unajua ni ya nani wewe mzee wewe?
Nauliza.
Hapa ni
Tafadhali mzee.
Kwa nini mkuje
kwa Jack.
Mzee.
kwangu bila kuniambia kama mnakuja kwangu?
Eh.
Na nani amewaruhusu hadi
Okay.
Tena mnakuja je?
mwingie?
Hebu tulia, tulia.
Wewe ni nini wewe unaleta watu kwa nyumba
Tulia.
Mama,
bila kunijulisha?
Mama,
oe mama tulia.
So mmeamua, si ndio?
Eh.
Umeamua nimkalishe chini nataka.
Tulia, tulia.
Ai.
Umeamua nimkalishe chini.
Mato,
Tena hii ni nini
Hey,
Mato.
kwanza?
Oscar, nataka nimkalishe chini kwa fujo, si ndio?
You guys mna intrude hadi privacy za
Mato.
Boys,
watu.
Eh.
kako kako kitu.
Hatutakaa chini. Hatutakaa chini.
Hebu mkae chini
Kako kitu.
Hatutakaa chini.
kwanza. Hebu mkae chini mtuambie mmetoka wapi.
Hatutakaa chini.
Sawa.
Tafadhali Mato, tu agree.
Eh, hebu kaeni chini.
Siwezi amuka,
Hakuna kupiga mtu
Wewe
nikiamuka hapa sasa,
kofi hapa.
nakuuliza unakuja aje na watu bila
nikiamuka hapa.
Mama, kaa down.
kutupigia simu?
Okay, Amanda, reason Mato ametuita hapa.
Kaa down mama.
Reason Jack ametuita hapa.
Mama, kaa down. Mzee.
Jack, Jack, Jack.
Mzee, kaa hapo. Amanda, kaa hapo.
Mzae, kaa pale.
Na wewe kwani huwezi tosheka na maisha?
Mzae.
Hapana, bado sijatosheka.
Hmm?
Baba.
Hujatosheka?
Kaa pale.
Baba.
Eh.
Kaa pale.
Hmm?
Kaa hapo, kaa hapo mimi niongee.
Mzae kaa hapa.
Sasa mbona mkuje kama hata mbona mnakuja kwa wenyewe?
Acha nikae hapa. Mzae kaa hapa.
Mbona mnakuja kwa wenyewe bila hata kujulisha watu mnakuja kwao?
Kama mnakuja
Hapa
Mzee,
We.
pole.
mzee, tafadhali nakuomba kwa heshima yako kuja nikuonyeshe.
Unajua mzae kuja ukae hapa. Mzae kuja ukae hapa.
Sawa. Kaa hapo.
Kaa hapa.
Kaa hapo.
Unajua Amanda, Jack ameniita hapa. Akaniambia kwa zile vitu zote umemuonesha, amekuja tu nimsaidie kukula. Like, alikuwa tu anataka literally kukufukuza. So anasema he's had enough of you na hata hakutaki kwa hii nyumba yenye alikununulia tena. So ameniambia Oscario, wewe kuja tufukuze huyu mama sababu nimechoka naye kabisa.
hii nyumba, ati anasema nyumba ni ya nani?
Anasema yeye ndo alikununulia na ulikubali.
Okay, hata kama ni yeye, hata kama ni yeye alinunua hii nyumba iko under jina ya nani?
Na kwa hivyo alikinunulia mtu kitu anaitaka. Eh.
Sasa hiyo sijajua. Iko kwa jina ya nani?
Sasa
Iko kwa jina ya Jack.
Sasa tulete makelele kwa nyumba.
wewe umekuja Oscario,
Iko nyumba ya nani?
Hai.
kijana amekutafuta mkuje mfukuza Amanda kwa hii nyumba.
Ati iko kwa jina ya nani?
Wewe ni nani kwake? Na mnafukuza in which ground? You can't just wake up and just ati muenda kufukuza mtu fulani. Hii si hotel.
Na mbona mkuje hata kama mjasema mnakuja, hata kama ni yeye amenunua nyumba.
Eti unataka kutufukuza hapa wewe?
Nyumba iko kwa jina ya nani? What evidence shows ni yeye amenunua nyumba ama nyumba ni yake na ananifukuza kama nani?
Juu anasema is the rightful owner. Na before hata tuende kwa mambo ya nyumba, ni aje huko na towel, huwa kuna towel na Mato kuna vest.
Sasa hiyo sasa hufai kuuliza maswali kama hizo.
Sasa na huyu ni mama yako. Na huyu ni mama yako.
Aya, hufai kuuliza maswali kama hizo. Hiyo naye sasa hata iwahusu. Nyinyi kwa nini mnakuja kwa wenyewe
Tena tuko kwa nyumba.
Unajua nyinyi mnauliza maswali ya.
bila hata kusema kama mnakuja?
Juu unakumbuka madhe, ebu madhe tulie.
Kwani kuna watu wanalalanga na nguo? Si tulikuwa tumelala. Umekuja kutuamsha.
Unakumbuka last time tukiwa na baba Amanda, mlisema kuna time Amanda alikuwa reluctant sana akisema wewe na Mato hamjailala na Amanda mkiwa threesome. Na sasa tunapata wewe na Amanda mko na towel na Mr. Mato pale ako na vest, unaona?
Sasa hiyo ni maswali hata hamfai
So
Wewe
kuuliza.
Hiyo hata
mtulie, mtulie,
Hiyo ni
msiingilie hiyo.
mtulie, mtulie,
maswali hata
Hiyo hata maswali
mtulie, mtulie.
kuuliza.
msituulize
Boja.
Kwa sababu
kwanza.
acha
nyinyi kwanza nyinyi mna intrude privacy ya watu. Mnakuja je kwa wenyewe mkiingia kukote bila hata hatujajua kama mnakuja. Hata kama nyumba unasema ni nini,
Wewe na wewe hata kama
Wewe tulia.
we mbona
unalipa,
Acha nikuulize
ukuje huku?
hata kama nyumba ni yako, unaendanga
Oscar.
Sasa wewe unaishi unalala kwa bedroom ya mtoto wako ama?
hivyo? Niko hapa
Huwa unalala kwa bedroom?
kabisa. Kwani nikose kulala?
Mtaacha hizi tabia za laana.
Hatuwezi acha. Wewe ndio utaacha, hata wewe ndio umelaaniwa.
Sijui hapa nikuwe mwenda wazimu, nikuwe nani?
Nitakureset akili utavizuri vizuri.
Ai.
Jaribu kuwa mwendo wazimu hapa. I will reset your mind very bad.
Sasa sikia. Nyinyi kwanza nyinyi wenyewe mmekuja kuintrude. And you guys, we can see you by the way. Mtoke tu vile mmekuja, muende.
Amanda, niangalie vizuri.
Muende vile tu mmekuja tu muende.
Amanda, niangalie vizuri wewe Amanda.
You're not doing the right thing. Hamfai kuja kwa wenyewe na hizi kamera zote, mimi I don't know mnakuja.
Ndio mimi naambia hivyo.
Ndio, niwe naambia vile tu mmekuja.
We shut up.
Kwanza wewe,
We.
Shut up, vile tu
We bwana.
wewe Jack wewe.
mmekuja, mbebane
Ya.
Acha hizi tabia zako.
tu mtoke.
Mato.
We,
Hey.
Mbebane tu
Acha
utaacha hizi tabia zako bwana.
mtoke.
Mato.
Mato tulia hapo, Mato tulia.
Ambia kijana asipige makelele hapo.
Vile tu
Sawa, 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 sawa.
Wewe.
mmekuja, mbebane tu mtoke hivyo hivyo.
Jaribu kutoa tumaji twako nitatuingiza ndani.
Hata mimi naomba muondoke.
Sawa.
Hivyo hivyo vile tu
Wewe
Unajua kiasi Jack,
mmekuja.
Oscario,
kidogo tu.
Hii tabia yako
acha nikuulize.
Ama
tumekuzoea.
Wewe
tuwaitie polisi wawatoe hapa.
Ngoja.
tulia mama, tulia.
Ngoja tu.
Umeona kama umefika hapa ndio unapanda na sauti ya juu sana.
Eh. Eh.
Acha nikwambie, Mato, uko na nguo za kuvaa au uko na kila kitu hapa, uondoke kwa hii nyumba.
Atoke kama nani?
Hey, atoke kama nani? Wewe si ndio unatoka.
Na kwa nini atoke? Na wewe ni nani unamwambia atoke?
Sawa. Okay.
Na kwa nini ni nani unamwambia atoke?
Oscario, chenye nasema hapa si kucheka, si uongo, si nini. Naomba hivi jameni, Amanda, Mama Amanda, Mato, mnajua kwenye mlipatana, sawa? Naomba kila mtu anakaa kwa hii nyumba afunge mzigo.
Anza na kufunga we uende.
Mnaona vile mmekuja?
Hivyo tu ndio mnaenda.
Na huyu mbilikimo wenu.
Ni mbilikimo lakini yako na mali.
Vile tu mmekuja, mchukue
Usijaribu
Hivyo tu mmekuja
kenye mmekuja
kutusi mtu ati mbilikimo.
na yeye muende na yeye.
nayo mtoke.
Tokeni tu muende na yeye.
Hivyo tu
Wache kutusi mtu ati
Unajua
mtoke.
mbilikimo.
Unajua hiyo kelele zenu
Hey.
Mtoke.
zitampeleka wapi?
Mtoke.
Wache kutusi mtu ati
Wewe mzee, mzee.
Hakuna mtu anatoka hapa, nyumba ni yangu.
mbilikimo. Hii ni mali yake.
Wewe mzee.
Umesikia? Hii ni mali yake.
Mali yake na nani?
Hmm?
Nyumba ni yangu.
Niko kwa msichana wangu mimi, niko kwa
Hii ni mali ni yake. Eh?
Mzee.
nyumba ya msichana wangu.
Nyumba ni yangu na tutafanya kenye
Wewe mzee.
Niko kwa nyumba ya msichana wangu.
tunataka kwa nyumba
Uji.
wacha.
Uji. Kwa msichana wako
Mzee.
Hai
ile nguo.
Jack, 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 Jack,
kabisa.
Mzee,
Huyu
tulia tu bwana.
unajua hiyo kelele okay.
mnatusi huyu, hii mali ni yake. Na mimi najua vile hii mali ilipatikana.
Hii nyumba ni ya msichana wangu hii. Hii nyumba ni ya msichana wangu hii.
Mato, hebu kidogo kidogo tu. Mato, unajua mi personally singekuja hapa kama si Jack kuniambia tunakuja kwake.
Kwa sababu amekulipa. And if you are paid you can do anything. Na mimi nauliza hawa wanajua kelele itawapeleka wapi?
Na unajua pia
Kwanza nyinyi you have trespass.
unajua
Kwanza hiyo soja anatakana sijui atafanywa, you have trespass.
Kabisa, kabisa, that's
You people, you are
by the
trespassing.
intruding.
kama si Jack kusema tukuje, imagine Amanda tungekuja.
That's even intruding. Hapana, nyinyi yeye kwanza, yeye mbebane na yeye mtoke tu muende. Like right now, mi hata sijui mnafanya nini hapa hivi.
Bana, akili yangu imetulia, haina bana.
Mi sijui, I don't know what you are doing here.
Hapa niko nyuma ya Jaka na hapa hamtatoka.
Ubebe tu kenye mnabeba, alafu ukuja na hizo karatasi unasema come with the proof. Kuja na hiyo evidence unasema nyumba ni yako.
Mimi nikiweza nikakuja na hizo karatasi unaweza kuongea hata neno hii moja.
Kuja, tu kuja, unafanya nini wewe?
Kwa nini umesahau?
Unafanya nini hapa? Mbona hujakuja nayo?
Kwa nini umesahau? Si ungekuja nazo.
Karatasi inatolewa kotini, sio hapa.
Na Mato,
Mbona
Hey.
ebu tulia.
Enda lete lawyer.
Mato, niko na swali kwako. Last time Mama Amanda, and congratulations on being pregnant. It's a big step hata kama imekuwa na in funny circumstances, but congratulations.
Asante.
Sasa nikuulize Mato, last time ulikuwa na doubt ati mtoto wa Mama Amanda ni wako, na sasa tena tunawapata pamoja. Unaona? Hata wewe ni mtu umefanya intelligence. Does that make sense?
Yes. Kwa wewe it make sense, but you know nilipata kama surprise because sikuwa nimeambiwa.
Kuhusu hiyo pregnancy, yeah.
And once you are told something na lazima ushuku. Wewe sasa ile tulimaliza, tulilala hapa mpaka saa hii. Si tulienda nikaita kama ni familia tukaongea. That is why I'm here.
So you
So you can't tell me that because mtu ako na mimba yangu ama nimesikia ako na mimba yangu nimfukuze ama nifanye nini?
Mi naongelea ulikuwa na doubt ukisema huyo mtoto ni kama si wako.
Yes, that the beginning you must doubt. You can't just tell that umeiba unasema ndio. No.
Alidoubt juu sikumwambia kama niko na mimba.
That's all.
Alitulia hapo.
So huyu kijana anasema mtoto sijui wangu ni wake, sijui huyu sijui hata sielewi.
Kwa hivyo una doubt inamaanisha hauko sure kama hiyo mimba ni yako.
Una doubt, my friend, is like you don't understanding ya kulingana na age yako.
Una doubt,
Hebu nyamaza wewe mzee wewe.
Mimi nimesema
unapeana mimba na una doubt.
Hebu nyamaza wewe mzee wewe, hata hufai kuongea
mzee mzee
Unapeana mimba na una doubt ama?
wewe. Ai, hebu nyamaza, hata hufai kuongea mbele yetu wewe.
Hizo ni tabia zako umezoea.
mzee, huyo mtoto ni wako?
Kabisa nimezoea.
Hata niko sure huyu ni wangu.
Good. Na huyu mtoto kama ni wako, mbona haujaongeza hata mtoto mwingine?
Si ulinifukuza kwa nyumba? Eh?
Ah, sasa umerudi nini?
Wewe ulinifukuza kwangu.
Sasa umerudia nini?
Sasa mwingine ningeongeza aje mwingine na
Hii nguo sasa,
Hiyo
hii nguo.
ile mimba ya kufuata yule, mimba ya kufuata yule
miaka yote ulikuwa wapi?
Hebu sikieni hizo siasa zenyu za mimba na sijui mwenye mtoto, sitaki kuzisikililia hapa.
mtoto ni wewe tu umepeana.
Tokeni kwangu.
Well, shut up.
Tokeni kwangu.
Sawa.
Oscar, akili kijana asijaribu ku raise
Wewe na mzee wako kama umekubali akuwe baba yako, mtoke.
Wewe.
volume kwa Amanda. This guy.
Mtoke tu saa hii.
Mimi unajua nimetulia.
Saa hizi, saa hizi.
Mimi nikiwa nimetulia akili yangu imerelax. I don't want any.
Unajua kwenye unatulia, unajua kwenye unatulia, ukipiga makelele sana.
And if you cause commotion,
Hata unapiga kelele, toka uende.
Wewe tu, acha nipige kelele hapa.
Tokeni muende. Nyumba si yako, toka.
Wewe ukiendelea kuongea hivyo nitakulaani.
Tokeni muende.
Umesikia?
Laana, nani anakuambia mimi naogopa
Hebu mlaani.
Nitakulaani wewe.
laana? Si unilaani.
Nitakulaani.
Nani anamwambia unaogopa laana?
Hebu mlaani.
Huyu nitamlaani huyu.
Hatuogopi laana.
Mr. Oscario, huyu nitamlaani.
Hatuogopi laana.
huyo mtoto si wako.
Huyu nitamlaani.
Utalaani iende wapi? Si wako.
Kama ni laana si unilaani.
Uliza mama yake.
Ati mtoto si wake.
Salaani tuone kama itashika.
Huu ndio baba Amanda ukweli?
Hata nikisema hivyo tu imeshika.
Oscario, mi naongea hivi.
Eh.
Kama huyo Kimato anakula mama Amanda na Amanda, atoke hapa aende kuwakulia huko ushago. Naongea tafadhali.
Wewe ndio utatoka hapa.
Mama, acha mimi nimalize kuongea, si ndio? Sitaki kupanda hasira sana. Juu mimi nikikasirika, hamtatoka hapa na amani.
Na baba Amanda unakumbuka last time walisema kuna threesome imehappen. Na sasa nikiuliza tu. Niulize tu hata wewe Amanda, acha niulize tu Amanda.
Wewe sasa hizo ni maswali zenye unauliza zikufanyia. Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
Kidogo sasa nini ilikuwa inaendelea mko na tawe?
Na kwa nini mtuulize maswali kama hapa? Hiyo hata
Nini ilikuwa inaendelea?
Ati nini ilikuwa inaendelea?
iwahusu. Hiyo iwahusu.
Mko na tawe.
Wewe umetembea kwa hii compound yote. Unajuaje kama ulikuwa unatoa swimming kuoga? Unataka kuja hapo unaanza kuuliza.
Anaoka anaingia bedroom yako.
Wewe unaniuliza kama nani? Are you a judge? Are you a officer?
Niko na right ya
Amekupata
Why are
kuuliza.
bedroom.
you unaniuliza kama nani?
Amekupata bedroom.
Niko na right ya kuuliza.
Right gani? Hiyo right unaletea out of this compound, not here.
Hapa ni lazima
Nyumba yenyewe yenye mnakaa hakuna stima. Ati mnakaa na mzee hapa.
mzee ujifunze kutafuta mali yako. Usio unanyemelea mali ya wengine.
Wewe ndio ulinunua hiyo. Wewe ndio ulinunua hiyo TV.
Umesikia?
Wewe ndio ulinunua hiyo TV.
Mali yenyewe hata si yako.
Kila kitu hapa ni ya Jack.
Mzee anaongea
Na wewe.
Ati
Kila kitu hapa ni ya
nini?
TV.
Wewe mali ni yako, wewe mali ni yako.
Jack.
Kwani mali ni yako?
Cameraman mulika TV.
Unaongelelea nini wewe mzee?
Ati TV. TV ni Jack.
Hey.
Hii TV si ni
Unajua kuna watu wanajishebedua kwa vitu zenye hawajanunua. Huwa anajua gharama ya hii TV, anajua gharama ya hizi makita na kaa.
Sasa jua ndo ulinunua.
Hebu cameraman, hebu mulika huko hii nyumba yote uone kama bro, usinione hivyo, mimi usinione hivyo.
Jua ndo ulinunua.
We najua kwangu wewe.
So umesema hii nyumba si ya Jack.
Nyumba ni yake na nani? Mwambie atoke aende. Nyumba ni yake na nani kutoka lini?
Lakini ulisema ni yeye ndo alibuy.
Mimi I don't care who bought the house as long as nyumba iko kwa under my name, it's mine.
Wewe Amanda, wacha stories za jamba.
Na hata hafai kukuja hapa hivi bila hata kusema kama
Ama umetumia dollars? Umetumia dollars ama? Acha stories za jamba wewe. Kuwa na adabu.
na huyu mzee mimi asiniongeleshe.
Kuwa na adabu.
Hebu nyamazia Amanda, na usiwe na point point Amanda wewe.
Me don't even care kama amezeeka ama hajazeeka. I don't care about
Kuwa na
Hata wewe si
him.
adabu.
babake.
Hata hiyo kizungu unatumia, hujui ilitoka wapi.
Ati unasema yesi?
Hata yeye si babake, hata sijui anaongelea nini.
Nimesema ama sijasema?
Hey, hata sijui anaongelea nini akisema atalani mtoto.
Nimesema boss, mimi ndio najua mambo mingi kuliko mzee.
Kwa hivyo
Unasema nini? Ati huyu si baba Amanda?
Mzee ana mbegu bwana.
lakini mtoto wako. Mimi sio baba yake lakini mtoto wako.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Oh. Kwa hivyo kulala na yeye mkishare mume mmoja inamaanisha?
Oscar.
Nimekwambia mtoto si wako.
Ni wa nani?
Wacha vile unashinda ukisema hapa utamlaani, mlaani.
Oscar.
Si umlaani tuone.
Oscar.
Ni wa nani mtoto?
Oscar.
Eh.
Nisikilize brade.
Nitakwambia babake baadaye.
Kipindi kiliyopita umoja na kamu, nyumba ni Jakari ni baia. Mama, nyumba ni Bakari baia msichana wangu. Unasikia kipindi chenye kinafikia ati eti sio baba Amanda, sio nini na nini wala nini. Acha nikwambie, si ndio? Mimi sitaki kupiga kelele juu na hivi mahali kwenye nafika najiheshimu, si ndio? Juu mimi najua kila kitu. Hata hizo document wakitaka, mimi document niko nazo kila kitu. Hata friji risiti zote niko nazo.
Enda ulete, enda ulete.
Unanisikia? Mama we tulia, tulia kama uliletwa hapa hujui. Si ndio? Mamangu, naomba nyinyi wote fungeni mizigo zenu muende.
We boss, unajua Oscario kuna vipindi vingine kama hizi ni za zilikuwa za mama Kayai.
Wewe nimesema!
Na wewe Mato, kwani hauna nyumba yenye unaweza jenga ama ununue upeleke wake zako huko?
Mzee, mzee.
Mzee nafikiria vile naweza kusalimia lakini naangalia umri.
Nakumbuka last time ulikuwa na mke, si ndio?
Baba, baba, tulia. Baba tulia.
Sasa unajua Mato venye wewe unaongea hivyo, itabidi sasa nikuitie daktari sababu
Hey.
Afanye nini?
si akupe adabu kidogo.
Anipime mimi ama anipe adabu kama nani?
Unaweza ukaita huo daktari ampe adabu tena anampime kwa akili kama haiko sawa.
Bwana.
Juu
Sijui kama huyu mtu ni mwenda wazimu by the way.
unajua nilikuwa nimeambia Jack before, Jack si nikuite daktari fulani ya nini, but Jack ana insist, Oscario, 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 hapana, mi nataka tu tutatue hii story. Najua hii story tunaweza itatua bila kuita daktari. But sasa hapa imebidi sasa mi ndio nitachukua usukani.
Boss, nitafunga hiyo gate ndio mtachora hapa na makamera zenu hata mtakimbia hiyo mlango nitaifunga.
Saa hizi vile tumeingia hapa ni nyinyi mtatoka.
Wewe nikileta mwenye kijiji hapa wewe unaweza katoka?
Ni tutoke. Hii si nyinyi.
Nyinyi mtatoka.
Hey, mnatoka.
Mimi nikiita mwenye kijiji hapa wewe unaweza katoka?
Enda uchukue mwenye unafaa kuchukua ukuje.
We jipe heshima kwanza wewe.
Tuite daktari.
Endeni, kujeni na kenye mnafaa kufanya.
Jack, Jack.
Tokeni, lakini sio ndani ya nyumba yangu.
Yes.
You get out.
Jack, wacha nipigie daktari simu.
Nyi tokeni tu nje, mfanye kenye mnafaa
Sawa.
Wacha
kufanya, mtoke.
Piga teketeke, piga teketeke.
nipige sababu hapa ni kama tutashindanga tu ni makesi makesi na hakuna kitu tunatatua, si ndio mzae?
Hiyo ni sawa, ita daktari.
Hey.
Na Mr. Jack, upande wa nyumba isikupee wasiwasi.
Yes.
Tuko na documents ziko hapa.
Si mimi najua nyumbani yangu baba.
Umesikia? Tuko na documents. Nyumba utachukulia loan.
Simtoe hizo documents tuzione.
Utachukulia loan. Utachukulia loan na bank.
Sawa. Kwa nini unaona asili napanda?
Wacha kututishia wewe mzee.
Kwa nini unaona nacheka?
Utachukulia loan.
Hebu mzee hata kututishia maisha wewe.
Sawa, si tumeelewana Mato?
Nyinyi ndo mnajua sana, sijui loan, sijui
Hey, hey.
Daktari anakuja kuwapea punishment saa hii.
document, sijui nini. Fanyeni kenye mnafaa kufanya kwani.
Nakwambia acheni kushinda mkitu.
Daktari anatoka hospitali gani?
Endeni mwite huyo daktari.
Eh?
Daktari anatoka hospitali gani?
Wacha utamuona, utamuuliza hiyo swali akikuja.
Akuje. Hata amechelewa.
So my people, wacha nipige daktari simu juu hapa tutashinda tu makesi makesi na hakuna kitu tunatatua. Kila saa Jack anaenda mahali anapata Mato ndio huyo, ni kama wanalala tu pamoja. Last time ilikuwa analala na mama Amanda, sasa mpata wakilala na mama Amanda na Amanda. So wacha nipige daktari simu akuje apea watu punishment na pia reveal secrets zingine kama ziko hidden mazee.